Ni ukweli usiopingika, Mwenyezi Mungu alitutuma nendeni mkazaliane, yani mkajaze ulimwengu. Sasa Diamond Platnumz, fursa hii brother ni kama imekuwa too much. E bwana, mpaka sasa hivi nyumbani kwa kina Chibu Dangote Diamond Platnumz kunazo shamra shamra kibao, watu wana celebrate life bwana, vitu vikubwa vinakwenda kutokea mwezi huu wa pili 2022 itakumbukwa kwa mengi. Kuna ndugu mmoja amesema ni rahisi sana wewe kuwa msanii yoyote hapa Bongo, lakini sio kuwa Diamond Platnumz, kwa sababu sio kwa drama hizi ambazo tunaishi nazo, yani tunanyoka mpaka tunanyosheka kweli kweli. Kuna taarifa bwana tulikusogezea pia kupitia hapa hapa Gossip Unlocked. Nafikiri ilikuwa ni wiki ambayo imepita, tukakuelezea mambo ambavyo yanaendelea, ni vitu gani vya hapa na pale kuhusiana na ujauzito wa bidada Aliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh. Sasa kukawa kuna mambo mengi sana, wako watu wakawa wanakataa na nini, lakini ikaja kufanyika tena pale pale Wasafi kwenye kipindi ambacho ni cha Mashamshamu, nafikiri anafanya kazi Dida Shai pamoja na Juma Lokole, wakawasha tena moto kuhusiana na hizi mambo, lakini ikawa wapi sasa. Kuna ndugu yangu hapa anaitwa Mami anasema hivi, nikiwa na pesa kumbe naweza pata watoto hata 10, na pesa ina nguvu, na pesa ina nguvu, usije ukajikuta na wewe upo kwangu, tufunge mjadala. Zuchu hakualikwa jamani. Bwana, nimekupa kwanza hizi comment hapa afu ujue watu wana mambo kiasi gani hapa duniani au vipi bwana? Lazima nikufahamishe pia ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia kuhusiana na hizi taarifa hapa ndani, unaambiwa Zari huko South Africa anazidi kuchanganyikiwa kwa sababu bidada bwana, kiukweli tumethibitishiwa hapa mpaka sasa hivi tunavyozidi kumuona dada yetu anaonekana ni mjamzito, kwa sababu ukimtizama kwenye kiti hapa ambacho amekaa, wenzake wote wamesimama wanacheza, yeye hataki kusimama, ni kwa sababu ya kuonyesha ujauzito wake, na amenenepa kiukweli bidada, mwili umeenda sana. Kwa hiyo hapa watatumia muda mwingi kidogo kujaza Watanzania. Unaambiwa Zari South Africa hapa kaliki, kwa sababu yeye ndo kwanza mwanamke wa Diamond ambaye ana mtoto wa kike peke yake, wengine wote hawa wamepiga kodi moja moja wa kiume wa kiume, lakini Zari ana wa kike na wa kiume, yani amecheza kote kote. Kwa hiyo hapendi kabisa kuona mtu anakuja tena na habari za mimba. Yuko mtu hapa anaitwa Anatanya 79 anasema tutafute pesa tu, kwa kweli mambo ni mengi. Yaani inaonekana kama Chibu pesa zake sasa imekuwa ni kuzaa tu. Yaani wewe kama unapenda kuzaa na hauna pesa sio mchongo. Zaa watoto afu walee sio mchongo tena. Ni kitu cha kawaida tu. Wema Mjema amesema Zari mwenyewe atawachamba na anachambaga bila dera. Anachamba huko anaendesha gari. Hii pia aliifanya juzi hapa wakati anamchamba dada yetu Mange Kimambi. Nafikiri anamaanisha hivyo. Sister Babla yeye anasema ila sisi wanawake akili zetu jamani, roho. Anashangaa pia kama ni kweli ndugu yetu Aliyah amekubali na ameshakuwa mjamzito na mimba ni ya Chibu, kwa sababu kwa ukaribu ambao yuko na familia ya Diamond Platnumz ni kwamba kila kitu kinaonyesha hapa tayari kuna jambo. Sio kawaida watangazaji wa Wasafi eti kuwa karibu na familia kiasi hiki, na amekaa kwenye kiti hapo, ukimcheki anaonekana kabisa jamani, jamani tayari. Ashiria mtangazaji anasema tena jamani, mbona hamturumii huu ubongo wetu kuchanganya, analalamika hizi taarifa. Official Mariam anasema tatizo la hii familia bwana, hata Aliyah asijione anapendwa. Kuna mtu alifilisiwa kama Tanasha alivyoleta kopi ya Mondi, alafu Mondi Tifa ni roho yake. Hata wakae wa kike 10 Tifa atabaki kuwa nambari 1. Ndo hii pia nimezungumza kwamba Zari yeye anajiamini kwa sababu yuko na Tifa na Chibu anampenda sana Tifa, lakini akisikia mtoto wa kike mwingine anaingia na kuwa mchongo mzito kidogo. Bosi atataka shombe shombe hapo, midume anayo ya kutosha, afadhali Tifa apate wa kupiga naye umbea. Sasa nimekupitisha hapo ili turahisishe hizi story hapa, uweze kunielewa kwamba ni kitu gani ambacho kipo mpaka sasa hivi. Bwana, dada yetu ni mjamzito tunavyomtizama bibie Aliyah, na kutokana na sherehe ambazo zinaendelea nyumbani kwa kina Chibu hapa na the way ambavyo amekuwa karibu, yani yuko na wakwe, unajua. Sasa 14 hii inatuchanganya watu wengi, tunajiuliza kwamba Kitu gani kinakwenda kutokea? Ni kwa upande wa bibie Aliyah au ni kwa upande wa bibie Zuchu kama ambavyo tuliambiwa? Lakini ya 14 nadhani inamhusu Zuchu. Sema sasa hizi taarifa za ujauzito wa Aliyah zinaweza zikamchanganya sana, kwa sababu tumeambiwa hana karibu na Zuchu sasa hivi, hawako poa kama zamani, walikuwa marafiki hawa, na chanzo cha kutokuwa poa basi ni hizi hizi taarifa za ujauzito, nafikiri zimewagombanisha kidogo. Chibu bwana, mimi niseme tu kama ambavyo wamesema wenzetu, kwa Diamond Platnumz inahitaji muda kidogo, kwa sababu lazima kwanza uwe na wanawake kama hivyo na uwe na watoto wa kutosha. Yaani kuwa Chibu ni mchongo sana, yani ni bonge moja la adhabu sasa hivi, sio kazi ndogo bwana. Chibu mwenyewe kwa tu Chibu naona kama ameona kama akiwa Diamond aambiwe arudi tena kuwa Diamond tena mara ya pili, kwake pia itakuwa story kwa makubwa ambayo anayofanya huyu ndugu yetu. Hem, tuendelee kusubiri, si Mwenyezi Mungu katuma tuzaliane. Basi sawa, ngoja tuone what is popping on. Mimi naitwa Samba bwana, unachokitazama hapa ni Gossip Unlocked. Sehemu ni moja tu mtazamaji, unaweza ku click hapo down ka comment, lakini pia unaruhusiwa kusubscribe la make sure pia ume turn on notification kengele. It's gonna be good. Mimi naitwa Samba. As I told you before, dakika chache nitarudi hapa kwa jambo jingine.